Hapa ikaonekana tumejiingiza mambo ya nani ya mikopo, ikaonekana hakupendezewa na hilo jambo, wakati alilielewa live, akanigeuka baadaye.
Sauti.
Mtazamaji wa Ambwene Media, bado tunaendelea kupiga stori mbili tatu na wadau wengine kutokea hapa Rupa. Nipo na mama mwingine, habari yako?
Safi kabisa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Sara Jackson Mwandambo.
Okay, Sara Jackson Mwandambo, ni kitu gani kimewahi kutokea kwenye maisha yako ambacho huwezi kukisahau?
Yo, ni mfarakano tu ndani ya ndoa yangu mimi, imenileta mfarakano mkubwa sana mpaka nikajikuta niko hapa darajani.
Ulifanya nini au nini kilisababisha hasa mfarakano?
Baada ya huyu mume kufarakana ndani ya nyumba kidogo tu, nikakuta ameondoka, mazingira ya kutatanisha, akajitenga. Ndio nikajikuta niko hapa darajani kwa ajili ya tuseme hasira.
Yaani ni kwamba aliondoka na kukuacha nyumbani peke yake bila taarifa au ilikuwa
Aliamua tu kusema mimi nimekuacha, nimekutenga, siwezi kuishi na wewe mpaka leo.
bila sababu yoyote?
Sababu ilikuwepo.
Sababu ilikuwa nini? Ndio naitaka hiyo sababu.
Sababu yake ni kwamba mimi hapa ikaonekana tumejiingiza mambo ya nani ya mikopo, ikaonekana hakupendezewa na hilo jambo, wakati alilielewa live, akanigeuka baadaye.
Ni kwamba unavyoenda kukopa ulimwelekeza,
Ndio.
lakini baadaye ndo akakugeuka.
Ndio.
Au kuna kitu ulimficha labda, maana hawezi akakugeuka. Ni kwamba mikopo ilikuwa imezidia au shida ilikuwa ni?
Sio kweli, haikuzidi, isipokuwa ni ile tu ya kusema bwana utachukuaje kitu ambacho kinaleta affect kama hivi katika biashara, ina biashara haiendi, inazidi kuzorota.
Yeye alichowaza ni kwamba biashara yako inazorota kwa sababu ya ile mikopo uliyoichukua.
Ndio.
Ndio ikawa sababu ya kukuacha. Na alijua kabisa kama umeenda kukopa.
Ndio.
Sasa ungeacha tu mikopo.
Nilishaacha, ndio changamoto niliyopitia mpaka niko mtandaoni.
Umeacha. Sawa, pole.